Ni Agosti 4, Jumatano 2021. Naitwa Zawadi Machibya, karibu katika Sauti ya Rhapsody. Karibu tufuatane pamoja katika tafakari ya neno la Mungu inayotokana na tafsiri ya Rhapsody of Realities. Haya ni mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome, msingi wake ukiwa ni neno la Mungu. Pamoja na mwongozo huu basi wa kila siku, hakikisha unajifunza zaidi neno mwenyewe kutoka kwenye Biblia. Tunamtukuza Roho wa Mungu aliyejaa utukufu, kwani ndiye mwalimu wetu mkuu wa neno na yu pamoja nasi tena leo tunapotafakari neno lake. Ujumbe wetu leo unasema ufalme ndani yako. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 14, nalo linasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akiihubiri habari njema ya Mungu. Yesu alikuja akihubiri Injili ya ufalme wa Mungu. Alisema wakati ulikuwa umetimia na kwamba ufalme wa Mungu ulikuwa umekaribia. Rejea Marko sura ya kwanza mstari wa 15. Ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wa Mungu sio mahali, ni utawala wa Mungu ambako anatawala kama Bwana, anajidhihirisha mwenyewe utukufu wake na wema wake. Hii ndio sababu Yesu alionya kwamba tunapoambiwa ufalme wa Mungu uko huku au uko kule, msiwaamini, kwa sababu ufalme hauji kwa kuuchunguza, kwa maana ufalme wa Mungu upo ndani yenu. Rejea Luka sura ya 17 mstari wa 20 na wa 21. Mpango wa Mungu katika zama hizi ni kuanzisha na kuimarisha ufalme wake katika mioyo ya watu kama ufalme wa kiroho. Kumbuka Yesu alipoletwa mbele ya Pilato katika kitabu cha Yohana sura 18 mstari wa 36 na wa 37, Pilato alimuuliza maswali kadhaa ambayo majibu yake yalikuwa, ufalme wangu si wa ulimwengu huu. Rejea Yohana sura 18 mstari wa 36. Ufalme wa Mungu si wa muundo wa mwilini au wa kimwili, na bado Yesu alisema umewadia, na kwa kweli umetimia, kwa sababu umo ndani ya mioyo yetu. Injili leo ni kwamba ufalme wa Mungu unaweza kuanzishwa katika mioyo ya watu. Umewadia. Yesu alisema, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Rejea kitabu cha Yohana sura 14 mstari wa 23. Huu haukutolewa nyakati za akina Ibrahimu hivi, Musa, Eliya, Elisha, Daudi, Sulemani na mashujaa wa imani wa zamani zile, lakini umetolewa na uko katika nyakati zetu hizi. Yesu alipokuja, alikuja na ufalme ulioko ndani yake. Sasa kwa kuwa tumempokea yeye, tunao ufalme ndani yetu, utukufu, neema na uzima wa Mungu. Yote yaliyo ya kimungu yamewekwa ndani yako. Mungu amefanya moyo wako makazi yake. Sasa umekuwa si tu raia wa ufalme wake, lakini pia mbeba ufalme na kweli yote ya kiungu. Haleluya! Maombi. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa ufalme wako ulio ndani ya moyo wangu. Utukufu na haki yako vilivyo ndani yangu vinadhihirishwa kupitia mimi. Ufalme wako unatawala na unaimarishwa duniani na katika mioyo ya watu, wakati Injili ikitangazwa ulimwenguni mote leo. Katika jina la Yesu, amen. Basi masomo ya ziada tunayapata kutoka katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 27. Neno linasema, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Na pia Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7, neno linasema, kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu wala si kutoka kwetu. Na pia angalia kitabu cha Luka 17 mstari wa 23, Biblia inasema, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.